Hujambo mtazamaji wa Simulizi Media na karibu kwenye taarifa za sasa. Kamishna wa IEBC Irene Masit asubuhi ya leo ameweza kufichua kuwa alipokea vitisho na mpiga simu wa kike asiyefahamika jana usiku. Baada ya taarifa zilizoibuka Alhamisi ya jana kuhusu Kamishna Irene Masit aliweza kupokea simu kutoka kwa mwanamke mmoja asiyefahamika na kupatiwa ujumbe fulani na vitisho. Irene aliambiwa jiuzulu siku ya leo au atakabiliwa na matokeo ambayo hayajabainishwa. Kupitia wakili wake Donald Kipkorir, Masit ni wazi kuwa hatajiuzulu kwa kuwa yuko tayari kufa huku akitetea ukweli na haki. Kulingana na taarifa zilizopakiwa mtandaoni na runinga ya Citizen, Irene Masit aliweka wazi kuwa mwanadada huyo alitoa vitisho vingi kwake huku akimuonya juu ya uwezekano wa kifo cha ajabu ikiwa hangejiuzulu. Irene Masit hata hivyo ameweka wazi na anataka Wakenya wajue kwamba haogopi mwanadamu yeyote bali Mungu tu, na atazidi kusimama kwa ukweli na haki. Masit ndiye kamishna pekee wa tume ya IEBC ambaye ameapa kutojiuzulu bali kujiandaa kukabiliana na mahakama hiyo baada ya watatu wenzake kuweza kujiuzulu. Hata hivyo, katika mkumbo wa mambo, mahakama hiyo imeweka wazi kuwa makamishna wote wanne wa tume hiyo ya IEBC, hasa wale waliojiuzulu, watachunguzwa kwa undani. Mahakama ya IEBC iko wazi kwamba makamishna hao wanne wa IEBC lazima wajibu tuhuma hizo. Hata hivyo, haijafahamika wazi kuhusu mtu anayemtishia Masit, na inajulikana kuwa yeye ni mmoja wa wanawake jasiri tulionao katika Afrika Mashariki na Kati. Je, mpenzi mtazamaji, una lipi la kusema kuhusu vitisho alizopokea Irene Masit? Basi ningependa kukuachia kitengo chetu cha comments ili uweze kutujuza maoni yako kamili kuhusu swala hili. Naam, basi ni hayo tu kwa sasa. Bonyeza like kwenye video hii kisha ungane nami kwenye taarifa ijayo. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media. Karibu.